What's up, my people? This is the Curiosity Chronicles, Big Boss in the building, Javan James, and of course,
Your boy Vini, na ukiona jezi unajua hii ni jezi Arsenal damu. Leo tunapiga Brentford.
Arsenali saa hii mnaringa bana, juu
Sasa
Leo kwanza tuko na game manze.
mnapiga piga watu.
watu wa Arsenal siku hizi ndio sasa waliachiwa ile morali ya watu wa Man U.
Bana, siku hizi sijui Man U nini inafanya man.
On top of the table. Man U si team, kuna timu zingine hufai hadi kuongelelea.
Ama Onana, unajua tunaweza fikiria hivyo na labda Onana amekuwa matasi bana.
Amefanya ile kitu.
Amefanya ile vako ya matasi labda, hatuwezi jua bana.
Na by the story ya Matasi ilifika wapi?
Niliona tu amepigwa suspension.
Na FKF.
Sijui kama kuna disciplinary issues zimechukuliwa ama nini.
Lakini huyo jamaa wewe.
Sijui. Lakini ye
But unajua huyo jamaa, mimi kitu naweza sema kuhusu hiyo story ya Matasi ni huyo jamaa unaweza pata hiyo deal si yeye peke yake aliipiga.
Obvious.
But now nani ako kwa the frying pan saizi?
Si unajua
Si yeye peke yake as in ki players ama tu hadi staff.
Hapana. Obviously kuna ma big big fish wenye wali coordinate wakamwambia hivi iko hivi na hivi.
lazima ikuwe.
Unaona?
But
Sasa inaweza kuwa hata alichorwa.
Eh.
unajua kupiganga deal na watu ukipatikana inafaa ukufe we mwenyewe.
Ufai kuwa snitch.
Unafaa kufa we mwenyewe. Alafu pia mabigi unapatanga saa zingine umepiga nao deal, alafu akiona inaanza kuchemka wanatafuta ule mtu mwenye wanaachia ngori.
Wanakuacha kamata.
Ngori, hiyo ndio inabaki kwa ngori.
Juu unajua wakishapata mtu wanaachia ngori, so hao kuna vile hiyo story haitafuatiliwa iwakute.
Na sasa hebu nikuulize, mbona yeye apatikane kwa match fixing? Like nini inaweza fanya player hadi bana? Najua hii si hata ni team, ni country yako bana ndio umesacrifice.
Bana. Kwanza national team.
Sasa unajua pia tunafaa kuangalia like Kenya au mafootballers ukiangalia vizuri si ati wana football huwa ina pay hivyo kama majuu. So unapata ukipata deal kama hiyo na wewe ndio Matasi unaambiwa wewe fanya aje hiyo game to win two, tupatie goals mbili hapo.
Oh.
Cheza wewe ndio uko kwa goal, wewe ndio uko kwa
Change life yako.
Na tutakupea do ingine fit.
goalkeeper.
But hiyo ni true juu unacheki like ukiangalia football vile iko, unaangalianga vile hata tukifuatilia our footballers wa Premier League unaonanga lifestyle wanaishi, wako na au ndio yani wako na magari fiti, au ndio wanaishi life fiti kuliko hata politicians wa huko, unaget?
Unapewa zako, unatoka unakuwa mafutani. Yeah.
So but ukikuja Kenya unapata footballers wanaishi kwa slums. Hebu niambie footballer mwenye unajua mwenye anaishi hata Runda, mwenye anaishi hata Kilimani, mwenye anaishi hata Kileleshwa ama hata place ingine Poshi.
Olunga.
Olunga unajua ye si player wa Kenya.
Moja moja tu.
Eh,
Ye sahizi anachezea hizo team za anachezeanga ile team fulani ya.
za nje Qatar ama
So huku akikuja anakuja tu kuvisit ama kuchezea national team, but si ati ye sasa ni player tu wa huku. Unaget? Juu saa zingine anaweza amua, saa hii niko na game huko sikuji. Unaget? So hatuwezi sema kaa ye anaishi tu your life juu sasa ameenda kucheza nje.
Yes, sahii ni international footballer.
Juu tu ameenda kucheza nje ndio kwa maana anaweza afford your life. Cheki mtu kama Oliech. Bana Oliech bana ni mtu alipigania bana hii timu ya Kenya bana life yake yote.
Oliech ndio walikuwa kama legends wa kitambo.
Bana hadi Oliech alifanga, alikuwa ameambiwa vile Alisa alikuwa ameenda kuchezea, alienda kuchezea hii club gani huko za ilikuwa Qatar pia ama timu gani. Bana jamaa hadi aliambiwa achange nationality yake akuwe jamaa wa huko, akuwe kuchezea huko. Jamaa akataa bana, yeye akasema mimi nakufa na Kenya bana.
Alikuwa loyal to his country.
Alikuwa loyal na hebu ona mtu kama Oliech sahi. Oliech yani life yake yani amerudi baada anapewa tu hadi anaekwa bench saa zingine.
But lakini tuseme uchange nationality.
Unajua
So ukikuja huku, ukikuja ukirudi sasa kaa Kenya, unarudi kama
Kama mgeni sasa.
walai.
Hiyo sasa ni contract nimekuwa.